Picha zinaongea maneno mengi sana. They say a picture says a thousand words.
Yes. Yes.
Nikiziangalia kwa umakini sana picha zako za watoto wako, unapiga picha nyingi sana ambazo zinaonyesha love au bond ambayo umeisema hapa ukiwa na Tiffah, na hivi karibuni nimeona pia za Naseeb Junior, wewe unamuita NJ.
Yes. Yes. Yes, NJ.
Picha chache na nadhani hii nitataka nisikie kutoka kwako, zinamhusisha sana Nillan and Dylan.
Yes.
Nataka kujua hiyo bond ya Tiffah na NJ inakujaje sana kwa watoto wako?
Unajua kwanza Tiffah ni mtoto wa kwanza na mtoto wa kike peke yake. Kwa hiyo ina maana ndo nilikuishi naye sana mpaka baadaye mamake ndo akaenda naye South Africa. Kwa automatically yani mtoto wa kwanza ilio ndo unajua ushamba ndo mtoto wa kwanza amechanganyikiwa tena kila dakika unajua hivyo. Alafu nikaishi naye pia sana nini, alivyokuja Nillan baada ya muda mchache tu wakaenda South Africa. Kwa sikupata kukaa naye sana kwa sababu hata mimi tulivyokaa na Nillan, anajua mimi ni baba yake tumezoeana, lakini hatuna yani yeye mwenyewe unajua sometimes utakaa na mtoto pia. Yeye mwenyewe pia yani sio sana mimi kama Tiffah kwa sababu tushazoeana sana unajua hivyo. Pengine anaweza kaniona tu Nillan anajua tu okay uko pamoja na mama unajua hivyo akija nyumbani nini. Lakini pengine sikuti labda anajua tu papa baba sijui anaweza yani sijui nikuelekeze hivyo. Kwa tujapata muda mrefu wa kukaa naye sana. Lakini mara nyingi niko na sasa Tiffah ananijua sana. Kwa hata akifika kwanza hataki kulala mtoto, anataka kulala chumbani ale na mimi.
Oh yeah.
Shida kwa makini.
Oh yeah.
Yani ni mtu ambaye hivyo. Afu kija kwenye masuala ya NJ.
NJ. Yeah.
NJ kwa sababu kwa bahati nzuri akija anakuja na mama yake yuko peke yake tu. Kwa hiyo hamna mtu mwingine, labda unajua unapokuwa wawili kidogo kusema kuna mwingine labda pengine angekuwa anakuja na mtu mwingine NJ, wewe mwingine ingeonekana naye sana kwenye picha na ingeonekana pia namtenga NJ. Au mtu mwingine pengine angekuwa nimezoeana naye sana. Kwa hiyo NJ akija anakuwa yuko peke yake tu.
Oh yeah.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi watoto wangu wote nawapenda, na wakati mwingine najisikia vibaya sana akija mzazi fulani kuja na watoto wa fulani kwangu, afu watu wengine wakaanza kumtukana mtu fulani. Sio vizuri, najisikia vibaya sana kwa sababu natengeneza mazingira magumu tena hata yeye kesho na kesho kutwa kuja kuniletea watoto wangu. Au bwana. Na labda nikwambie before kuja NJ alikuwa anatakiwa kuja Dylan kwanza nyumbani. Huyu mtoto wangu hapa Tanzania.
Oh yeah.
Sasa alizungumza na mama yake, ilikuwa wiki ile anatakiwa aje, kwa tukakae naye sana, ilikuwa wiki nzima alikuwa anakuja kukaa nyumbani. Ya, lakini kukawa kuna vitu tunavika sawa, ndio pia na wao pia wakasema nao pia wakawa wanakuja kwa sababu pia wamekuja NJ na mamake pia kuna baadhi ya vitu vingine pia anafanya Tanzania pia. Shida kwa makini. Kwa hiyo maana wengine pia wakaanza kusema oh, mbona Dylan aje nyumbani na nini? Na Dylan mimi nakutana yeah, lakini nakutanaga naye.
Na yupo Tanzania hapa hapa.
Shida kwa makini. Nakutanaga naye lakini pengine sio kwa kuweka kwenye mitandao sana. Na yeye ndio alitakiwa aje kwanza kabla kuja hata NJ.
Yeah.
Kuja sio kuja kuona naye tu, kuona naye ni kitu cha kawaida. Shona, lakini kuja kukaa pale nyumbani kwa sababu anakaa na mama yake.
Yeah.
Na mimi unajua mimi nimetokea siku kusafiri kufanya nini. Sasa uzuri wakija wa kutoka nchi nyingine na mama zao wanakuwa wako pale.
Oh yeah.
Wakija kama huyu sasa hivi Tanasha amekuja kwa mama zao wako pale. Kwa hiyo ni rahisi kuwa kuna watoto. Lakini yule kwa mwanzo kumchukua kukaa naye na bado alikuwa ni mdogo, isingetengeneza picha nzuri na hitilafu za mwanzo ingeonekana kama sawa kamchukua mtoto unajua.
Oh yeah.
Lakini mimi nawapenda watoto zangu wote na heshima mama zao. Kwanza nawashukuru sana mama zao kwa sababu wanapitia vitu vigumu sana kwenye mitandao. Watu wengine sometimes akiona tu niko na mtoto huyu anatukana huyu, sijisikii vizuri. Wote nawapenda, wote nawaheshimu, ni wazazi wenzangu na wote nawapa yani heshima sawa na nidhamu sawa.
Pengine kuna mtu mwingine anajiuliza kwamba kwa sasa hivi NJ yuko pale nyumbani, kwa nini kusingekuwa na huo uwezo wa kwamba, I mean, uwezekano wa kwamba Dylan pia akawepo pale, kwa sababu ni ndugu wale wanatakiwa wajuane, wakae pamoja, vitu kama
Okay, speaking.
Dylan angekuja, lakini kwa sababu kulikuwa kuna maneno mengi ya mitandao, nafikiri imesababisha sije, kwa sababu Tanasha anaambia kama amezungumza na Hamisa watakutana kwa sababu na watoto na nini, unajua ni marafiki yeah.
hivyo. Oh yeah.
Lakini baadaye nikawa nazungumza na Hamisa nikasikia, nikamwambia nakutana na watoto, akasema haya tutaka kukutana, lakini tena mitandao inazungumza vitu vingi sana, wanaongea Dylan sijui hivi na hivi na hivi, kwa hata mimi nimeona kama sio vyema tena, basi hata babu acha kwanza ili lipite kwanza.
No.
So kwenye kupusha, unajua ni wazazi na wanaheshimu sana na wanafanya kazi pia, ni wanawake na bado wasichana, kwa wakishambuliwa sana kwenye mitandao itengeneze picha nzuri na mnawapa wakati mgumu, so tuacheni waishi vizuri.
Okay, umeongelea hapo wazazi wenzako, you talking about Zari, umeongelea pia Tanasha pamoja na Hamisa. Kwa upande wa Diamond Platnumz, yupi ambaye anamuona ni wife material?
Mimi nafikiri wote wako sawia tu.
Kwangu mimi wote na heshimu kama wazazi wenzangu. So bi wote nadhani wako sahihi, sijui bana.
Na dini inaruhusu.
Anyway.
Na dini inaruhusu.
Na dini inaruhusu.
Elina ruhusu, lakini kwa bahati mbaya bado kidogo kipindi hichi.
Anyways,
The Switch.